Hii ni ripoti ya Ayo TV na miradiayo.com kutoka mkoani Njombe. Jina langu ni Amiri Kilagalila. Wahamiaji haramu wawili kati ya 69 ambao wanadaiwa kuwa ni raia kutoka nchi ya Ethiopia wamefariki dunia baada ya kupata ajali kwenye mteremko mkali uliopo mpakani mwa kijiji cha Kidope na Ubiluko wilayani Makete mkoani Njombe. Kamishna msaidizi wa jeshi la polisi Butusyo Mwambelo, ambaye ni kaimu kamanda wa mkoa wa Njombe, amesema ajali hiyo imetokea jana alfajiri majira ya saa 12 kasorobo katika kijiji cha Iona. Amesema mara baada ya kupekua gari hiyo, jeshi la polisi limebaini kuwa gari namba T 326 BUP aina ya Mitsubishi Canter inamilikiwa na Friday Mligo, raia wa mji wa Makambako mkoani hapa. Mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Makete Dr. Rigobert Kalisa amethibitisha kupokea majeruhi wa ajali hiyo, huku akidai kuwa walikutwa wakiwa na hali ya kuchoka sana kutokana na njaa, uchovu pamoja na baridi kali.
Jana alfajiri majira ya saa 12 kasorobo, mwenyekiti wa Ipelele, kijiji cha Iona Ipelele, akiwa anaenda shambani na watu wengine, waliona kwenye mteremko mkali na kona kali kuna gari na watu wapo pale, ikabidi waende, lakini wakatambua kwamba hawa watu sio wa Tanzania. Kwa hiyo ikabidi wapige simu kituo cha polisi Bulongwa. Maana kutoka kituo cha polisi Bulongwa ni kilomita takribani 30-50 kutoka eneo la tukio, na kutoka Makete mjini ni kama kilomita 80 kwenda Bulongwa. Kwa baada ya hapo kabidi askari afisa kata wa pale akaenda na akakuta kweli na akapiga kwa CCID na taarifa zikafika mkoani. Baada ya kufika mkoani, RCO akaondoka na kamati ya ulinzi na usalama ya Makete walienda eneo la tukio, akiwepo na mkuu wa upelelezi wa mkoa, ambaye mkuu wa upelelezi wa mkoa aliwakuta kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Makete wamefika eneo lile, na ni kweli walikuta watu wengine wamejeruhiwa, lakini kulikuwa na hao watu walikuwa ni Waethiopia. Hao Waethiopia walikuwa jumla 69. 69 wakuta kuna watu waliofariki wawili. Kibaya zaidi hawakukuta dereva yupo, akakuta dereva ameshaondoka. Na bahati nzuri walivyoenda na mkuu wa usalama barabarani, kwa sababu ilikuwa ni ajali, wakaanza kupekua pale. Kwanza kabisa kuanza kuwachukua wale majeruhi kuwapeleka hospitali ya Bulongwa. Hospitali ya Bulongwa, baada ya kupeleka pale, make ni jirani, kuokoa maisha yao. Na wengine walikuwa wameumia sana, wengine wameumia kidogo. Baada ya kuona kule Bulongwa ni hospitali ambayo ni ndogo, ikabidi waanze kuwaleta wapi? Waanze kuwaleta hospitali ya Makete na Ikonda. Kwa hiyo mkurugenzi wa Makete pamoja na kamati yote ya ulinzi na usalama walishirikiana pamoja. Ni kama ifuatavyo, ni kwamba katika hospitali ya Bulongwa waliwaacha watu 16 wale wa Ethiopia wakiwa wanatibiwa, na wengine waliofika pale Makete walitibiwa na kuruhusiwa 25, ambao walienda tu kuwacheki hali zao za kiafya, wakaona wako vizuri, wakaenda kuwafanya ni wakapeleka lock up pale kwa ajili ya utunzaji. Na 19 jana ile wakapelekwa hospitali ya Makete, na 7 wakapelekwa Ikonda kwa sababu walikuwa serious. Lakini pale kwenye eneo la tukio wengi walikuwa wanaonekana wako serious sana, ni kwa sababu walikuwa na njaa. Lakini baada ya kupatiwa uji na vyakula vingine wakapata nguvu kidogo. Na bahati mbaya sasa walikokuwa wametoka ni joto kama kule Ethiopia, lakini katika mkoa wa Makete, kwa wilaya ya Makete ikaonekana ni baridi. Kwa hiyo wengine wakawa wanatetemeka kwa sababu ni baridi kali, walikuwa wanatetemeka baridi. Baada ya kuwakokea na moto wakaonekana wako ahueni. Kwa hiyo tunawashukuru kwanza hata kamati ya Makete imetusaidia sana, na mpaka sasa hivi sasa mchana huu nimepata taarifa kwamba kule hospitali ya Makete walivyokuwa 19 saizi wamebaki 17, mmoja amehamishiwa hospitali ya Ikonda. Hospitali ya Ikonda, kwa hiyo wako 8 saizi au majeruhi. Lakini katika kufuatilia, katika baada ya kuwasafirisha hawa watu kwa kwanza maisha yao, katika kupekua lile gari na kuangalia, Ikaonekana lile gari namba T 326 BUP aina ya Mitsubishi Canter. Na katika kuchukua zile dokumenti zilizokuwemo mle, ikaonekana mmiliki wa gari hilo ni Friday Henry Mligo ambaye ni makazi yake yako Makambako. Kwa hiyo tunafanya jitihada ya kumtafuta huyu mmiliki wa hili gari. Na dokumenti tulizozipata pale, kwa sababu zilikuwa zimechanika sana, kuna iliyotusaidia ni ile leseni ya biashara walikuta kwenye gari, lakini bima ilionekana amekatia Makambako, lakini ilikuwa inaonekana kwa sababu nani, na eneo lile ni la kona kali na mteremko mkali. Na bado pale wananchi wakawa wanasema angezidi kuendelea mbele, ina maana kwamba kule chini isingekuwa imefanya nini, watu wengi wangekuwa wamefariki, kwa sababu ile eneo lina kona kali, alafu sasa ni rough road kama mnavyoifahamu wilaya ya Makete ilivyo na kona kali.